Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neno. Unapoenda kutuhudumia Roho wa Bwana, mioyo yetu ipo tayari kupokea kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tuhudumie sawa sawa na makusudi yako na kwa mapenzi yako. Tukapokee kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. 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 Leo tunaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya mawazo. Nguvu ya mawazo. Mwamini anatakiwa aelewe nguvu iliyopo kwenye mawazo. Nguvu iliyopo kwenye mawazo. Na hii itakusaidia sana. Kuna mtu mwingine anaondoka anasema mimi sitaki kuchangamana na mtu yote, nataka nikae peke yangu, kuna mawazo nawaza. Asipoelewa nguvu iliyopo kwenye mawazo, anaweza akajitenga akaenda kuwaza vibaya. Halafu ukiwaza vibaya lazima uje na matokeo mabaya yaliyotokana na mawazo. Ni mpaka utakapoelewa nguvu iliyopo kwenye mawazo, ili unapokaa na kuwaza ujue katika mlango wa mawazo ufungulie nini na usifungulie nini. Kwa sababu mawazo yanaweza kukupeleka pazuri, mawazo yanaweza kukupeleka pabaya. Yategemeana unawaza vipi. Lakini tutaenda kuangalia kwenye maandiko, mawazo yamepewa nguvu kiasi gani katika maandiko, na mawazo yameelezewaje katika maandiko. Tutaanza kuona mahali hapa ya kwamba unaweza ukampokea Mungu kwenye mawazo yako, lakini pia maandiko yanatuonyesha dhahiri ya kwamba unaweza ukamkataa Mungu kwenye mawazo yako. Mawazo yako yanaweza yakamkataa Mungu. Usipoelewa nguvu iliyopo kwenye mawazo, unaweza ukawa Mkristo jina, ambapo unaongea vitu ambavyo huviwazi. Unaweza ukawa unaongea vitu unavyovifuta kwenye mawazo. Lakini pia unaweza ukawa huko makini kwenye mawazo. Lazima Mkristo anayetafuta maarifa ya Mungu ili apate kukua kiroho na kuwa hodari katika vita ya kiroho, ni lazima aelewe nguvu iliyopo kwenye mawazo. Kwa bahati mbaya, mawazo ni kitu kisichozuilika. Huwezi ukaniambia kwamba ama hamna mtu atakayeweza kusema leo hii nakaa siwazi chochote, nimekaa tu nafunga siwazi chochote. Si kweli. Mwamini ama mwanadamu awaye yoyote ameumbwa na mlango mkubwa mpana ulio wazi muda wote wa mawazo. Kikubwa ambacho utaelewa ni kudhibiti mawazo yako unayowaza. Roho Mtakatifu akawa ananiambia, ukitaka kumtengeneza Mkristo ambaye ana uhakika wa kurithi ufalme wa Mungu na kutawala na Kristo milele, ni lazima atengenezwe kwenye mawazo yake. Mawazo ndio yatakao kufanya ukae na Mungu, lakini mawazo pia yana uwezo wa kukutenga na Mungu. Unawaza nini? Haleluya. Tukifungua katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 10 na ule mstari wa 4b, maandiko yanasema jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Unaweza kuwa mchungaji kama mimi, unaweza kuwa mwinjilisti mkubwa tu mzuri, mtumishi unayefanya kazi ya Mungu, unaweza ukawa shemasi mzuri, umeokoka vizuri, umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kujua una Mungu ama hauna Mungu ipo ni kwenye mawazo, mawazo yako. Ukitaka kujua umeokoka ama hujaokoka, ukitaka kujua una Mungu ama huna Mungu, angalia unawaza nini. Maandiko yanathibitisha ya kwamba huyu aliyekuwa akimzungumzia hapa, jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Unaweza ukawa mchungaji unamuona yule ni mchungaji Myamba, Pastor Myamba, Pastor Myamba. Nguvu iliyopo ndani yangu Ya kiroho. Upako uliopo ndani yangu unalindwa na mawazo ninayoyawaza. Watumishi mtanielewa na mlisikie hilo. Lakini ni nafasi ya kila mtu kulisikia, kwa sababu huwezi jua kesho utakuwa mtumishi mkubwa kwa kiwango gani. Utumishi wako, nguvu katika utumishi wako yategemea umedhibiti vipi mawazo yako. Kwa sababu mawazo yako ndio yanayoweza yakawa ni Mungu ndani. Kama vile ambavyo hapa jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Kwa hiyo kwenye mawazo ndipo tunapomuona Mungu. Na ndio maana mara nyingi sana, na napenda na wewe hilo liwe kichwani kwangu mimi. Kichwani kwangu mimi. Yoshua 1 sura ya 8 inaimba wakati wote. Zaburi sura ya 1 yote inaimba wakati wote. Kwa sababu gani? Ile ndio inaonyesha matunda ya mtu aliyedhibiti mawazo yake. Anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwenu, yatafakarini. Tunatafakari kupitia nini? Tunatafakari kupitia nini kanisa? Yatafakarini maneno yake mchana na usiku, mpate kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Huwezi ukatenda chochote kilichoandikwa kwenye andiko la Kristo kama haujakitafakari, kama mawazo yako hayajaenda kwenye hiyo kitu. Ukiniambia unaliishi neno wakati ulitafakari neno, ni kitu kisichowezekana. Ni mahesabu yasiyokaa sawa. Ili uliishi neno ni lazima uliweke kwenye kulitafakari. Mawazo yako yawe ni neno la Kristo, ndipo unapoweza kupingana na uharibifu wao wote. Ndipo unapoweza kumwambia shetani, no, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Lazima hilo jibu liwepo mdomoni, lakini linaanzia wapi? Kwenye mawazo. Unawaza nini? Mawazo ndio yanayokupa hatua ya kufanya. Unawaza nini? Mtu aliyekukosea mpaka umsamehe ama umlipize kisasi, yote hiyo inaamliwa kwenye mawazo. Aliyekukosea ukianza kuwaza, lakini tumeambiwa tusamehe 7 mara 70. Oh, okay. Yesu akasema hata kikukosea 7 mara 70 kwa siku tusamehe. Okay. Maandiko yanasema nisiposamehe hata Baba yangu wa mbinguni hata samehe dhambi zangu. Hao maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba upendo husitiri wingi wa dhambi. Huyu mtu amenitendea kosa, hili kosa ni dhambi, lakini upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo hauhusudu, upendo hauhesabu mabaya. Lakini yule yeye hana shida, nguvu za giza ndani yake ndizo zilizofanya aseme hivyo. Lakini yote katika yote, nadhani halijui alitendalo. Halafu mimi nimemzidi kiroho, lazima nimsaidie. Hivi nikimsamehe, si anaweza akaona ya kwamba nina Mungu ndani? Na nikimsamehe na anajua amenikosea, kuna kitu atajifunza. Kumsamehe kwangu inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuja kwa Kristo. Wacha nimsamehe, lakini nimuonyeshe Kristo aliye ndani yangu. Sitaruhusu yeye anifuate hata kama amenikosea. Wacha nimfuate. Wacha niende. Ganga ganga. Anakuona, usiwe na wasiwasi, nimekusamehe. Ah, jamani, Mungu akusamehe. Jamani. Mpaka umeenda kumsamehe. Hivi nadhani mchakato wote ulikuwa unafanya wapi? Kwenye nini? Kwenye mawazo. Yule mtu anauona Ukristo wako kupitia kwenye nini? Mawazo, kwa sababu mawazo yako ndio yanayo control matendo yako.
Oh, kuna mtu anaelewa? Mawazo yako ndio yanayo shape, yanayodhibiti matendo yako. Angalia huyu mwingine anawaza. Angalia huyu mwingine huyu. Mwangalie huyu. Anasema hivi mpaka amenitendea. Yaani hii inatokea kwenye mawazo hii. Afanye mdomoni lakini huko kichwani inafanya amenionaje mwanzo? Alafu unajua ananichukulia poa sana. Amenidharau sana. Ananiona mimi wakuja sana. Alafu huyu ananifanyia hivyo kwa sababu ananiona mimi maskini. Alafu unajua huu nisipomuonyesha huyu ataenda kufanya na kwa wengine. Ngoja nikamnyoshe. Hivi hadi nifanyeje? Hadi nipiga kwa fimbo. Hapa kanitishia panga. Wacha mimi nimchukulie shoka. Nitamuonyesha mimi ni nani. Atanijua ya kwamba mimi ni mafia. Hapa nijua kwamba mimi sio kuchezewa. Siku nyingine akiniona apite mtaa wa tatu. Nitakachomuonyesha leo atakumbuka ziwa lilolinyonya kwa mama yake leo. Atamkumbuka hadi sijui nani aliyefanya mgoja. Unakutana na mtu anaanza kuhema, hujui alianzia wapi, alianzia kwenye nini? Alafu nakuta ameshika nini? Shoka. Anaenda kupiga pa mtu chini, kafa. Hey, Mungu wangu, nimeua, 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 nimeua. Huyu mtu sio muuaji, kadanganywa na mawazo yake. Mawazo ndio yaliyomdanganya. Alafu ukivuta nyuma unasema hivi, unajua mimi nilishaokokaga. Yaani mimi nilishaokokaga. Yaani hadi leo nimeua. Sikiliza, haijalishi umeokoka leo, haijalishi wewe ni mzee wa kanisa leo, mawazo yako yakikupeleka vibaya unaweza ukaja kuua. Mtu mzuri leo anaweza akawa mbaya kesho. Kinachomfanya awe mbaya kesho ni nini? Unajua ni ngumu sana kutafuta kuonekana mzuri kwa mtu anayekuwazia vibaya. Na hii kitu inawatesa watu wengi. Hivi mbona mimi jamani, mbona nimemchukulia hadi chakula nimempelekea? Kumbe ulivyopeleka chakula ukakipika vizuri, labda nimpelekee, ulivyogeuka akasema kakitupe hicho, atakuwa ameweka sumu huyu. Wewe umepika mchana kutwa, mwenzako anasema atakuwa amekuwekea sumu. Anataka kutuua huyu. Alafu limekaa kaka halichawi hili. Anayekuwazia vibaya huwezi ukafanya jema kwake likaonekana jema mpaka ubadili kufikiri kwake na kuwaza kwake. Ukishabadili kuwaza kwake tu. Unajua mimi na watoto wangu hapa. Na watoto wangu hapa ambao wananiwazia mema kiasi kwamba wakikukuta unaniongelea vibaya mtaani, yani wanakunyosha vizuri tu, vizuri tu, na wanakunyosha kukuambia ukweli na kukuambia sikilize, huo ujinga mimi sitaki, yule ni baba yangu. Oh, baba yako ni baba yangu. Yani ndio nilichompendea. Yani hataki kuingia kwenye kuwaza ubaya. Huyo kuja kumbadilisha kinyume na mimi ni mpaka ubadili namna ya kuwaza kwake juu yangu, ndio unaweza kumbadili. La sivyo huwezi mbadili, utagombana naye tu. Kila akitaka kusema akubaliane, anakumbuka ile siku alivyokuja mgonjwa nikamhudumia kwa upendo, anasema hapana, yule ni baba yangu, yule ni baba yangu. Kila ukitaka kusema unajua yule pale, yaani wewe hujui tu, yule yani mchungaji yule. Unaanza kuwaza unasema angalia jinsi nilikotoka na nilipo hapa. Msaada wake anakuambia sikia, huyu ni babangu, sitaki umseme kuanzia leo. Kama na udhaifu ni baba yangu, sio wako. Kwa sababu gani? Kufikiri kwake juu yangu kuko kwa namna ambayo huwezi kumbadilisha. Ukitaka kumbadilisha mtazamo juu yangu mimi, lazima ubadili namna ya kuwaza kwake. Na ndio maana watu wengi tu hapo wamekuja kuambiwa si nini, anakuambia huko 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 huko.
Na kuna wengine ambao wenyewe ni kama mbuzi. Akisikia ngwe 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 anaenda huko, ngwe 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 anaenda huko. Anasikiliza, anawaza, anageuka na wale ambao wanajua kweli hata mimi kama nilikuwa naona hivi. Ndani ya siku mbili unashangaa yule uliokuwa unamdhani kageuka. Amegeuzwa nini? Mawazo. Na ndio maana mimi niko makini sana na watu, kwanza kuyajua mawazo. Kuyajua mawazo. Na nikiona kama mtu simuelewi elewi hivi ananiwazia mimi, na mimi wanakaa tu moja kwanza namuhudumia huku, mguu mmoja huku huku mwingine huko, kwamba pokea uponyaji. Pokea, umepona? Ah, nenda. Kwa sababu gani? Sijajua ananiwazia nini. Kuna mwingine unamuombea hapa anapona, na akiondoka anakuambia nimepona, lakini yule mchawi tu. Kwa sababu gani? Anawaza vibaya. Mtu anayewaza vibaya unaambia kwa jina la Yesu pokea. Yesu mponye. Mpe neema, mpe neema Yesu. Yesu ponye, okoa. Anasema pamenyoka, pamenyoka, una hakika ya basi kwa heri. Lakini kuna mwingine anayewaza vizuri, unamkumbatia anasema pokea uponyaji mwanangu. Pokea uzima na kuatamia kwa moto. Moto ukatembee, kwa sababu unajua kuwaza kwake. Hata kesho na kesho kutwa. Mawazo. Ielewe, elimu itakusaidia. Na ndio maana mimi kabla ya kumwajiri mtu na kukaa naye, nikimwajiri stage za mwanzo za ajira yake, ninamwangalia mawazo yake. Anawaza nini? Anaweza akawa ni mtu mzuri na nikamfukuza. Watu wanashangaa, mbona umemfukuza? Mbona umemfukuza jamani, jamani? Umemfukuza kwani ametenda kosa gani? Anambia mimi si ndio mwajiri. Nimemfukuza. Kwa sababu kuna mtu mawazo yake anaweza yakawaharibu hadi wengine. Ukiwa na mtu ambaye yuko katikati ya wafanyakazi, yeye kazi yake ni kuleta mawazo mabovu juu ya wengine. Wale wakihubiriwa, wakaambiwa na wenyewe wakageuza, wakaanza kuwaza vibaya, ndio wale ambao unashangaa wanaandamana. Mshahara uongezwe. Mshahara. Wameandamana kwa sababu gani? Kuna kirusi kimoja kimeingia chenye mawazo mabaya. Kwa wanaosoma chuo wanaelewa kwa nini watu wakiletaga migomo chuoni wanafukuzwaga wote siku moja. Alafu kwa nini wanarudishwa wawili wawili? Wanabadilishwa kuwaza kwao. Wamefukuzwa wote wanarudishwa 10. Alafu 10 anasema Mungu wangu sisi tuna bahati. Wengine wameachwa. Ye na mimi ningekuwa nimeachwa, sijui ningefanyaje? Mama yangu jamani, mama yangu yuko kijijini. Ndio anaanza kukumbuka kwamba alikuwa analeta vurugu, mama yake yupo kijijini hana msaada. Ndio anakumbuka siku hii. Hivi kweli ningefukuzwa mama yangu, tumeuza mbuzi wote tusomeshe. Yaani ningefukuzwa mama yangu angekufa kwa pressure. Ndio anawaza siku hiyo. Wakati wako pamoja walikuwa na mawazo mabaya kwa sababu walikuwa wanaambukizwa mawazo mabaya. Nahubiri kwa habari ya nguvu ya mawazo. Kwa hiyo anayewahi kurudi chuo anajengeka na anabadilisha mawazo yake. Alafu wanaorudi katikati nao zile siku toka waliorudi wa kwanza mpaka walivyokuja wao, hapa katikati hapa mawazo yalikuwa yanauma, hivi Mungu wangu nimefukuzwa, mbona wenzangu wamerudi mimi sijarudi, nimefukuzwa. Tayari akirudi hataki kushirikiana na wale wa kwanza, na wale wa kwanza hataki kushirikiana na watu wa pili. Yule wa mwisho yule anarudi, ndio moyo umesawajika, yuko hoi. Yaani anarudi anatamba, anasema Yesu narudi, Yesu. Yaani anakaa muujiza. Twende Zaburi 19. Twende taratibu. Twende Zaburi 10. Au una haraka? Una haraka? Twende Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Maandiko yanasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Unajua kwa nini mwandishi wa Zaburi ameandika hivyo? Alijua nguvu ya mawazo, kwamba inaweza ikamtoa kwenye track ya Mungu ama ikamrudisha kwa Mungu. Ndio maana akasema, Mungu, ili nisiende mbali na wewe, kila ninachokiwaza kipate kibali kwako.
Yaani unamwambia Mungu, ninawaza hiki ni sahihi, anakuambia sahihi, sawa. Na hiki ni sahihi, ni sahihi, sawa. Na hiki ni sahihi, sahihi, sawa. Ili aendelee kukaa na nani? Na Mungu. Mawazo yapate kibali kwanza. Kabla sijawaza nipate kibali Bwana, nipate kibali machoni pako, ili niweze kuwa na wewe, nipate kibali. Anajua mawazo yanaweza yakampotosha na yakampoteza kwenye uwepo wa Bwana. Oh, haleluya. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kwani wewe unapoondokaga mpaka unaenda kutenda dhambi, uliamka tu na kuanza kutenda dhambi? Oh, dhambi inatendwa hapo hapo. Unaanzaje? Hivi mimi saizi sina chakula. Wazo la kwanza. Angalia mwizi anavyowaza. Sina chakula, nifanyaje? Hivi niendaje? Nakula nini? Lakini ile nyumba mbona kama dirisha liko wazi? Alafu ile mbona ni store? Jamani, baka zile ndizi. Anaanza kuzisogelea. Kwani nikienda kuzichukua jamani? Si leo tu. Baka nenda kufanya nini? Sasa hili nitaliongea kidogo kwa sababu tupo watu wazima. Nilikuwa na semina ya vijana. Nikamwambia vijana, unajua unaweza ukakaa miaka yote ya ujana wako pasipo kutenda dhambi ya uzinzi. Mmoja akasema, yani nilimtoka tu. Mchungaji haiwezekani. Nikamwambia haiwezekani. Wewe utakuwa sio binadamu. Nikamwambia kivipi? Halafu akagundua, hey, hivi niko. Akasema hamna, nilikuwa tu nawaza. Nikamwambia hivi, mimi ni kijana, nimepitia ujana na nimelishuhudia hilo. Kwenye ujana wangu nimeishi maisha ya ujana ya uaminifu. Inawezekana kuwa umeokoka ukawa kijana na usitende dhambi ya uzinzi. Wote akasema Yaani wanakujibu tu kwamba mchungaji hilo unaliongea wewe. Nikaanza kueleza. Na kitu ambacho kinaweza kikamlinda kijana akawa kijana msafi mbele za Mungu, na si kijana tu, hata wewe ambaye umeoa na kuolewa, ni mawazo. Ni mawazo. Hivi mpaka unaenda ulianza kumwazia mtu kwanza, ukamwazia, ukamwazia, ukawaza tena, ukawaza, baadaye ndio unaondoka. Unasema ngoja sasa naenda. Haukuanza tu kwenda, ulianza kufanya nini? Ukawaza, ukawaza mpaka moyo ulipojaa. Ulipojaa ndio ukasema sasa nafanya nini? Naenda. Kwa hiyo kama ungedhibiti mawazo usingefanya dhambi. Sasa hata wale kwenye elimu ya kawaida wanasemaga ukitaka usiwe na hali mbaya mbaya, uwe busy, uwe busy, uwe busy. Sasa watu hawafundishagi uwe busy. Issue sio kuwa busy. Anataka kueleza ya kwamba mawazo yako lazima yadhibitiwe. Nikamwambia angalia, yani wewe ukitaka udhibiti mawazo utakuwa salama. Hata kama umeoa na kuolewa, mawazo yako yakiwa mabaya utafanya mambo mabaya. Unaanza kuwaza, Mungu wangu, hivi hapa mume wangu, alafu mume wangu anachelewa chelewa huyu, ngoja na mimi nimuonyeshe. Umuonyeshe, unamuonyeshaje? Unaanza kumwaza, unajua yule nani yule, nani yule. Ukimwaza leo na kesho, kesho nakuja unaanza kutafuta namba ya nani yule. Kesho kutwa, oh Yesu, nimekuja nisamehe, nimetenda dhambi. Ilianza kwenye nini? Yapo lazima mawazo yapate kibali mbele za Mungu. Nakwambia hivi kwa sababu ndio mlango wa mafanikio yako, mawazo. Ndio mahali ambapo unaweza ukatembea na Mungu kwenye mawazo. Huwezi ukajiita Mkristo, huwezi ukajiita huko rohoni kama mawazo yanawaza tofauti. Hivi unajiitaje huko rohoni wakati roho inashibishwa na mawazo? Mawazo yanayolitafakari neno la Kristo. Ile tafakari iliyochakachuliwa kwenye mawazo ndio inaenda kulisha roho. Hauwezi ukalisha ukala uchafu ukaenda kulisha roho alafu roho ikawa safi, haiwezekani. Mawazo. Oh, hallelujah. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 maandiko yanasema hivi, Mmesikia kwamba imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sasa watu wengi huwa hawaingii kwenye toba, halafu wanahukumiwa dhambi ndani, hawajui ni kwa sababu gani. Wanasema mimi sijawahi zini, sijawahi zini, mimi sijawahi zini. Unaambiwa kipindi cha Agano la Kale iliandikwa msizini, ikaishia hapo. Lakini mimi leo nakuja kusema, angalieni ninyi hata mnaofundisha. Wapo watu wanaosema kipindi cha neema ni kipindi ambacho Mungu ni neema tu, ni neema. Wasipotoshe. Kipindi cha neema yapo mambo yameibuliwa, zipo dhambi zimeelezwa, umakini wake umekuwa mkubwa kipindi cha neema kuliko kipindi cha mwanzo. Kwa sababu maandiko hapa yanaeleza kwamba kipindi cha mwanzo mliambiwa msizini tu, kwamba usipozini ukamchukua mwanamke ukaenda naye sehemu mkazini, usipozini wewe uko salama. Hata ukimwangalia kwa tamaa, usipozini uko salama. Lakini Yesu anasema mliambiwa hivyo, lakini mimi nakuja kulitengeneza ili andiko vizuri. Nasema hivi, haiishi tu kwenda mpaka ukaondoka naye mpaka ukaenda naye kufanya ile tendo. Hata ukimtazama kwa kumtamani tayari umekwisha kuzini naye 100%. Sio 20%, 100%. Mmoja kalia huko, oh, kwa sababu anajua toka ametoka nyumbani mpaka hapa kasha zini na watu kama 7 10. Hapo hajatubu. Hapa sasa kumbe nilikuwa sideni kwa ruga, kumbe nimezini. Angalia. Tena sio 60%, watu wanajisahau sana. Sio 60%. 100%. Wewe unayetaka kulinda upako ndani yako, nielewe hili. Unataka kulinda nguvu za Mungu ndani yako, nielewe hili. Usije ukawa ulikuwa unajihesabia haki wakati umo mtaani umo, wewe unapita tu unawanyosha tu njia yako, unanyosha njia, lakini barabarani wewe unaangalia tu, unaangalia tu, unaangalia tu, unaangalia tu. Muda mwingine hadi unasimama hivi unavuta taswira yako. Huangalii huyu ni nani, huyu nani wewe. Inafanyikia wapi hiyo? Inafanyikia wapi?
Mawazo.
Kwenye mawazo. Na Yesu analiweka sawa hapa kwamba ukimwangalia hivi kwa kumtamani, tamaa inafanyikia wapi? Kwa sababu kuna mwingine anapenda mwembamba, mwingine anapenda mnene, mwingine anapenda mfupi, mwingine anapenda mrefu, mwingine anapenda anayetembea haraka, mwingine anatembea kivivu. Utajuaje wewe anatembea kivivu kama hukuwaza? Sasa lazima uliona afu kawaza kusema ona anavyotembea kivivu. Yaani huyu ndio mwenyewe. Huyu ndio. Na kusema yani pale. Jamani, ng'ombe yapi anafaidi? Ukishasema yani ng'ombe yapi pale? Ng'ombe yapi hafai? Mimi ndio nitakiwa niwe pale. Yaani hata ukaishia kusema hivyo, tayari umeshazini 100%. Alafu umeondoka na ng'ombe yapi? Unapita unasema na Kalunde naye. Kalunde naye. Tayari wa pili. Haleluya.
Amen.
Ukiondoka kusema chakukila naye chakukila watatu. Ukiondoka unasema hivi aka Karozi Wilson aka, wewe subiria tu. Tayari kabla hujasema subiria, tayari ulishafanya nini? 100%. Yaani wewe unadhani, wewe ulikuwa unadhani ya kwamba ukirudi nyumbani unasema mimi wala sijazini. Sikiliza, wote wale umezini nao. Kwa sababu uliposema Karozi kale wewe subiria, sio kwamba ulikuwa unasema subiria nitakufundisha neno. Ulikuwa unasema subiria kwanza kwenye mawazo yako. Na ukatengeneza picha kabisa kwamba hey. Sasa hiyo picha, Yesu anasema picha hiyo unayoitengeneza kwenye nini? Kwenye mawazo, tayari umeshazini naye kwa asilimia. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinawachanganya Mafarisayo.
Na ndio maana Mafarisayo walipoambiwa, sikiliza, mmeleta huyu mwanamke kwamba amefanya uzinzi. Yesu akasema yule anayejiona ya kwamba yeye yuko salama ndio awe wa kwanza kufanya. Kwa nini waliondoka? Walihukumiwa ndani ya mioyo yao. Wapo waliokuwa wakiwaangalia, wapo waliokuwa wakifanya nao, yote kwa ujumla wake ni zinaa, ni uzinzi. Kuna wengine kwa sababu hili somo bado halijaingia vizuri, hata saa hizi wanasema yani kweli hata mimi mtu fulani yule ni tayari umeshazini naye tena. Sikiliza, okay, tuelezane ukweli tu ili hii dhambi tunapoitetea tujue kabisa tunaikemea kwa namna gani. Ukizini leo na ukazini kesho na kesho kutwa, utasema zote kwa pamoja ni uzinzi mmoja. Ukizini na mtu leo ukatubu, ukazini kesho utasema situbu kwa sababu jana nilitubu. Kama ulizini leo na maisha ya jana ulizini ni kosa na leo ni kosa jingine. Kwa kuna watu unawafikiria kila siku ni kosa juu ya kosa na juu ya kosa, kila siku ni kosa. Sasa nielewe vizuri, afu badili aina ya maombi yako, anza kutubu kwanza kwa dhambi za uzinzi na ujiepushe. Na ndipo hapo napoelewa kwa nini Paulo alisema kimbieni zinaa. Unaikimbiaje? Kuna watu wengine kama we bado ndani hujapona, bora uangalie wapi? Pembeni. Kwa wale ambao wanachezea mitandao, umeingia mitandao, unaangalia nini? Kila unaweza kuwa unaangalia, unafanya uzinzi tu pale na watu sio wajua. Unaangalia unasema huyu amependeza, huyu ase, huyu akiwa angekuwa mke wangu huyu. Tayari umezini pale. Unaendelea tena tap. Huyu bora zaidi kuliko yule. Tayari mwingine. Hivi macho yangu alikuwa na haraka, huyu ndio bora. Tayari umezini naye. Ukapiga sema aya, huyu sasa ndio kwisha habari. Wote umezini nao. Sasa ndio nyinyi mnasema kwamba neema ni kipindi kizuri cha kutenda tu dhambi. Neema imezielezea dhambi nyingine kiundani zaidi. Farisayo asingeweza kuelewa. Farisayo yeye alikuwa anajua akimchukua mwanamke akiondoka naye, akifika guest akaambiwa vyumba vimejaa, akasema basi tutafanya kesho. Anajua leo sikufanya. Kumbe ndugu yangu, hata zoezi likishindikana kwa namna yoyote umeshafanya. Ulipigiana tukutane Mbutu, kumbe mwenzako amesikia tukutane Sinza. Saa 12 wewe uko Mbutu, yeye yuko Sinza. Uko wapi mbona huji? Kwani sasa tukutane Sinza? Nilikwambia Mbutu, sasa mpaka nifike Mbutu sasa saa ngapi? Bora kesho. Nyinyi mnaona halijatimia, lakini katika ulimwengu wa roho limefanya nini?
Limetimia. Tatizo.
Hamna mtu anayepona hapa. Mmepona eh? Kuna wengine walikuwa wanajihesabia haki. Mnawapimia tu watu hapa. Yule yule yule. Ukitoka unasema haleluya, Baba asante kwa ibada ya leo. Mbona pakavu? Pakavu kwa sababu wewe ni mzinzi. Unayeomba ni mzinzi. Jitakase, iweni watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Umeenda na mawazo ya ajabu, umesahau kwamba mawazo. Mwambie jirani yako nguvu ya mawazo.
Nguvu ya mawazo.
Nguvu ya mawazo.
Nguvu ya mawazo.
Mwambie unaielewa nguvu ya mawazo sasa.
Unaelewa nguvu ya mawazo?
Sasa unaanza kujua kwamba mawazo ni kona hatari sana. Ni hatari sana. Watu wanashindwa kuelewa kwamba wokovu wetu umejificha kwenye mawazo. Ukiwaza vibaya umevuruga wokovu. Ukiwaza vizuri unaweza kutengeneza wokovu kwenye mawazo tu. Mimi kitu nilijifunza zamani sana. Kwa sababu zamani nilikuwa nakosoa. Nasema moja, kuokoka ni jambo la kwanza. Kulinda upako. Kulinda upako sio kitu kidogo. Kwamba masaa yote uwe na ile connection sio kitu kidogo.
Nilipokuwa natafuta juhudi kwa juhudi, Mungu niunganishe na anointing masaa yote. Cha kwanza kabla ya kuwa na anointing na upako masaa yote, Mungu alitengeneza kuwaza kwangu. Na ndio maana Zaburi 51 iko kichwani. Mungu nirehemu sasa nafasi zako. Kiasi cha wingi wa rehema zako futa makosa yangu. Nioshe unitakase. Ipo kichwani kwa sababu gani? Lazima nitembee na imba. Yamkini nimeona vibaya, nimeongea vibaya, nimesikia vibaya, nimetenda vibaya. Mungu ni mtakatifu na upako ukae ndani yangu, lazima muda wote niwe mtakatifu. Kwa hiyo unaomba tu nirehemu Bwana, nitakase Bwana, nirehemu Bwana. Sasa yamkini na wewe ulikuwa unafanya hivyo hivyo, lakini kwenye kona hiyo ulikuwa uelewi. Unasema nirehemu Bwana wakati unaendelea kuangalia wengine. Unaandika sifuri, unafuta, unaandika o. Yote ni yale yale. Haleluya. Kuna mtu anapona hapa. Angalia, nikwambie kitu. Unadhani ugomvi wa Yesu na Mafarisayo ulikuwa wapi? Ugomvi wa Yesu na Mafarisayo kwenye mawazo. Yesu ukiangalia sehemu nyingi sana kwenye Biblia, Yesu kuna kipindi alikuwa akiwajibu Mafarisayo kabla ya Mafarisayo hawajamuuliza. Lakini maandiko yanasema angali akijua mawazo yao akawajibu. Na kilichokuwa kinapingana na Mafarisayo na Yesu ni mawazo. Walikuwa wanamuwazia Yesu vibaya, na ndio maana mawazo yao yalikuwa ni ubatilifu. Jumla ya mawazo yao ilikuwa hakuna Mungu. Wanasema twende tukamjaribu, twende tukamjaribu, twende tukamjaribu. Yesu akawa anajua mawazo yao. Ndio maana anafika anasema, kwani wewe unafanya hii kitu kwa nguvu ya nani? Unajua kama mawazo yakiwa mazuri jibu ni rahisi sana, si ndivyo? Anasema tunafanya hii kazi kwa nguvu ya Baba yangu aliye mbinguni. Si ndio jibu hilo? Lakini kwa sababu aliyajua mawazo yao akawauliza, kwani Yohana aliletwa na nani? Kwa nini aliwauliza swali juu ya swali na wakati jibu lilikuwa limenyoka? Kwa sababu alijua mawazo yao. Na yeye alipouliza akaondoka, na wao wakaenda kuyajadili mawazo yao. Wakasema ngoja tukujibu, twende, twende, twende. Wakakaa wakaanza kuyajadili nini? Mawazo yao. Akasema tumjibuje pale? Tumjibuje? Mmoja akasema sikiliza, tukisema ya kwamba alitoka kwa Mungu tutaambiwa mbona hatukuamini. Tukisema ya kwamba hakutoka kwa Mungu, wale watu wote wale wanamwamini watatupiga mawe wale. Twende tukamwambia hatujui. Ni mawazo hayo wanajadili. Walikuwa wanajadili kitu kinachotoka kwenye nini? Kwenye mawazo yao. Wangekuwa na mawazo mazuri wala kusingekuwa kuna shida, wala Yesu asingewaambia maswali yote. Wakarudi kwa Yesu. Yesu, sisi hatujui. Na Yesu naye akijua mawazo yaliyojadili kule. Maana Yesu alikuwa mtata. Akijua mawazo yaliyojadili kule, na yeye akawanyosha akasema basi na mimi siwaambii nafanya kwa nguvu gani. Jamaa akakuna vichwa akasema hii tushafeli. Wacha tufanye nini? Tuondoke. Wanarudi tena wanataka kumuuliza, tueleze Yesu kwa habari ya kiama ya wafu. Wanaanza kusema mtu mmoja alioa wanawake si wangapi, akaachana na huyu, akaachana na huyu, akaachana na huyu. Je, mbinguni sasa atajulikana ni mme wa nani? Angalia, wanamuuliza, lakini angalia, walikuwa hawamuulizi kutaka kujua. Walikuwa wanamuuliza mawazo yao yalikuwa ni mabaya juu ya maswali waliokuwa wakiuliza. Yesu angali akijua mawazo yao, akawa anawajibu sawa sawa na mawazo yao. Kwa sababu ugomvi wa Yesu na Mafarisayo ulikuwa ni mawazo mabaya, na Yesu akawa anayajua mawazo yao hata kabla hawajamuuliza. Akasema hivi, mbinguni hakuna kuoa wala kuoa, hakuna kuolewa wala kuoa, imeisha hiyo. Wao kwenye mawazo yao walikuwa wanataka kumtega, kwa sababu Mafarisayo na Sadukayo wanaamini vitu viwili tofauti.
Mafarisayo wanaamini kwa habari ya kiama ya wafu. Masadukayo hawaamini. Kwa lililetwa swali hili kimtego. Akisema kuna kiama ya wafu ama hakuna kiama ya wafu, lazima atakuwa kwenye upande mmoja kati ya hawa Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo amempelekea swali la mtego ili Yesu ajipe upande. Yesu aliyajua nini? Mawazo yao, akawajibu sawa sawa na nini? Na mawazo yao. Na ndio maana yani kati ya kitu ambacho Mungu angetupa neema zaidi ni kuyajua mawazo ya mtu. Unajua kuna marafiki wengine mnakaa nao mnajidanganya kwa sababu pia hamjui wanawaza nini. Yeah? Kuna mwingine ni rafiki yako tu kisa unamwazimisha kitu fulani. Kuna mwingine anajua huyu ana hela, yani huyu inabidi niwe rafiki yangu kwa sababu siku nikikwama nitakimbilia. Yaani wewe ni rafiki kwa sababu wewe ni kimbilio. Lakini wakija utajuaje kwamba huyu ni rafiki? Siku ishiwa ndio utajua mawazo ya watu walikuwaje. Wananifurahishaga sana wanawake. Wanawake wana urafiki wa ghafla sana. Tofauti na si wanaume. Si wanaume kwanza tunaga urafiki wa kihivyo. Yaani sisi tunapelekanaga pelekanaga. Roa vipi poa, shwari hapo, haina wapi wapi kule hapo. Tukitoka hapo, umeenda wapi umeenda? Vipi? Imeenda hiyo. Ndio wanaume tulivyo. Hatunaga ile ya kusema ngoja sweet hii jamani namwekea sweet nani? Hamnaga hiyo. Sisi mwanaume akuwekee nini? Rafiki yake tu, yani ukichelewa unakuta ugali ushaisha. Hamnaga story ya kusema sio tunawekeana sio nini bwana, mimi nimekula au umechelewa kidogo, poa bwana, pole pole bwana. Pole. Ugali ushaisha hivi. Yaani kujua moyo na mawazo ya mwanaume ni rahisi kuliko kuyajua ya mwanamke. Wanawake wana urafiki dakika mbili tu ameonana, eti anakuja sasa, yaani mimi nishakupenda. Nishakupenda yani jinsi. Hey jamani, hey jamani, tayari urafiki umekolea mpaka wa juu kabisa. Ona dakika mbili wakija kuharibiana tena. Wanagombana ndio mashariki na magharibi. Kwa sababu gani? Wanapokutanaga na ule urafiki wao ambao unakuwaga umepitiliza, ambao unakuwaga muda mwingine sijui nitumie lugha gani silete ukakasi. Wengi wanakutanaga vile wakiwa na mawazo tofauti. Yaani kinachoendelea baina ya wale wawili sio mawazo yao. Sasa unajua wanakuja kugombana wapi? Unajua wanagombaniaga wapi wanawake? Pale ambapo mmoja anafungua wazo lake la kwamba ndugu yangu mimi nilikuwa na kubana we rafiki yangu kwa sababu kila siku kusuka 2000, wewe unajua kusuka, najua nitakuwa nasuka bure. Siku akijua kumbe huyu rafiki kwa sababu mimi najua kusuka, washagombana. Na wakigombana mazima. Kwa sababu gani? Mawazo. Mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Angalia, angalia. Tusome kwanza Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 mstari wa 23. Anasema, "E Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu." Hai. Unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Nimefurahi sana huu mstari wa 23. Anasema, "E Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, uyajue, unijaribu uyajue mawazo yangu." Unijaribu uyajue. Unaweza ukamjaribu mtu kwa jambo dogo ukayajua mawazo yake. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja nikiwa huko Uchagani nasoma Moshi huko. Sasa rafiki yangu kuna yale matranka, wangapi wanajua matranka? Matranka yale ya wanafunzi, yale masanduku ya bati. Sasa yale masanduku kama hilo nimeenda nalo siku ya kwanza. Nilipofika pale Moshi na vijela hela vyangu form 1 ile, nikaenda nikanunua mavitu mazagazaga mengi.
Na shule, wale ambao wamesoma boarding wanaelewa. Shuleni kuna kipindi cha njaa na kuna kipindi cha ile mnapofungua panakuwa na kautele. Mwingine amekuja na sukari, mwingine amekuja na Blue Band, mwingine amekuja na nini. Hapo nafikiaga baada ya mwezi mmoja na nusu vinakuwa vimeisha. Kuna wengine vikiisha hivyo ndio nitolee mpaka mwezi wa 6. Anaishi kwa kubangaiza mpaka mwezi wa 6. Kuna wengine wazazi vikiisha tu wanaleta vingine, vikiisha wanaleta vingine. Sasa mimi nimeenda na lile tranka langu. Papa, nimefika Moshi nikajaziwa jaziwa jaziwa, nikawa niko na mzazi wangu, dadangu ambaye alikuwa akinilea amenijazia mavitu mle. Nimeenda na ile tranka limejaa mavitu kibao, alafu ni tranka kubwa hilo hapo liingie kama mara tatu. Dude kweli kweli. Sabuni imewekwa mle ya kutosha miezi ya kutosha. Si nini imewekwa na hela juu nimepewa, nimeenda kule. Sasa nimefika pale kuna jamaa mmoja, sasa ukiwa na vitu huwezi jua rafiki wa kweli ni upi. Kuna jamaa mmoja akaja akaniambia, oh jamani, mwingine anakuja rafiki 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 rafiki. Sasa mmoja nikaa kama namuelewa lakini kama simuelewi. Namuelewa lakini kama nusu namuelewa, alafu kuna namna kama simuelewi elewi. Nikasema huyu wacha niende naye kistaarabu, lakini niende naye kijanja. Ameng'ang'ana, tuchanganye tu vitu momo, tuchanganye. Mbona tunang'ang'ania sasa kuchanganya? Tuchanganye tu sisi marafiki. Tuchanganye tu tranka langu hili liwe la madaftari tu, alafu haya vyakula yangu na yako yote tufanye nini? Nikiangalia vitu alivyokuja navyo na vya kwangu. Tukichanganya hapa mpaka kama hapana usawa hapa. Lakini nikasema anyway, si ajabu nia ni njema. Si ajabu roho ni safi, nia ni njema. Nikamwambia basi sawa tuchanganye. Tukachanganya kweli tranka lake dogo tukawa tunawekea madaftari tu ili tusichanganye na huko kuta daftari unaenda nalo nani darasani unafungua unakuta kuna sukari ama Blue Band. Kwa unasema tuchanganye huku madaftari huku, tukaweka. Sasa vinaisha. Nikaona sasa huyu mimi nitamjuaje? Sasa hapa maandiko yanaeleza unichunguze moyo wangu, unijaribu ujajue mawazo. Kwa lazima kuna watu tuwajaribu tujue mawazo yao, kwa sababu kwa namna ya kawaida mwanadamu huwezi ukajua mawazo yake. Huyo rafiki yako huwezi jua mawazo yake. Kwa lazima ujaribu umjue mawazo yake. Kabla mtu hajakwambia nakupenda, jaribu ujue wazo lake. Na baba tunagombanaga na wadada hapo. Naambia bwana huyu mtu ananipenda nataka kunioa. Naambia tulia kwanza, mjaribu ujue mawazo yake. Anasema sisi tuende hata nioa. Naambia funga sketi yako ujaribu uone mawazo yake. Usifungue tu ukaenda tu, funga. Piga loki, weka ufunguo kwa baba. Weka kufuli uyajue mawazo yake. Maandiko yanasema unijaribu uyajue mawazo. Anaweza kukaa na wewe alione kufuli na wakati anajua ufunguo uko kwa baba. Ama akiliona kufuli anasema hapa pamefungwa, acha nende ambapo hapana kufuli. Unakuwa tayari hujajaibisha, umeyajua mawazo yake, umemjaribu. Sasa watu wengi hawajaribu, hapa baadaye anakuja kusema na mimba ya miezi imetokea wapi? Hukumjaribu ujue mawazo yake. Na hilo ukiwaambia wanawake wanakujibu tu, nimeelewa baba, nimeelewa. Hapo anasema baba, unamaliza saa ngapi niondoke? Yaani huwa anakuaga ni wachache wanaokuelewa. Haya, nikamwambia huyu mtu, turudi kule kwenye story ya shule. Nikaambia sawa, nikaisha. Sasa akawa anasema wewe likiisha tuongeze nyingine tu. Nikashtuka. Nikasema subiria kwanza, nimjaribu niyajue mawazo yake. Nikamwambia, nikachukua hela kidogo, nikamwambia mimi ndio hela yangu hii hapa. Wewe hela yako iko wapi? Akatoa hela akaweka. Nikamwambia sawa. Sisi tumeamua kuwa wazi. Ametembelewa na mzazi wake akapewa hela. Alafu hajaniambia, wewe sasa tuna marafiki bwana. Hajaniambia hela akaiweka na nikajua ana hela.
Baadaye nikamwambia ninajua una hela, akasema kweli nina hela. Nikatulia. Tumekuja vitu vinaisha, twende tukanunue vingine. Akaanza, tutaenda wiki ijayo. Bwana sukari imeisha, tutaenda wiki ijayo. Bwana sukari, tutaenda wiki ijayo. Nikamwambia mimi sasa, nikamwambia mimi hela saizi sina, wewe mwenye hela nunua. Mimi ya kwangu imeisha. Na wakati huo nina hela ya kutosha, nimeiweka na mjaribu nipate kujua mawazo yake. Nina hela nimeiweka hapa, lakini nikawa nadhani kama, yani mimi nikageuka nikawa kama omba omba kwamba mwenzio natokea mbali, unisaidie wewe hapa hapa, unaweza ukajaza tranka, mimi zikija nita. Baadaye akaniambia sipo tayari. Hela aliyoletewa na mzazi wake ni kama mara 100 ya hela nilionayo mfukoni, lakini najaribu nione moyo wake, alafu nikiuona moyo wake nitajua mawazo yake. Baadaye akaniambia, mimi bwana nanunua kilo moja tu, ikiisha hii kama wewe basi tutagawana mpaka utakapokuja nani. Nikamwambia sawa basi. Akanunua kilo moja tukaitumia tumia hivyo hivyo. Sasa vipi? Wapigie wazazi wako basi. Yaani tayari tumeshakuwa kama maadui hadi lugha, wapigie. Wapigie, hey, wewe una wazazi na mimi na wazazi. Unajua wazazi wanatafuta, wote tunatafuta. Wote sasa tukikutana hapo si ndio nani? Sasa wewe unadhania mzazi wangu anaokota, wote si tunatafuta. Hey. Tayari naanza kuyajua mawazo yake. Mimi bwana sikiliza, nakuja baadaye naambia sasa basi tunafanyaje? Mimi za kwangu tulikuwa tunaenda saa 4 baada ya kwenda kunywa uji, tunaenda kwenye kakibanda fulani, tunaagiza soda, tunaagiza na chapati, tunakula. Na yeye anaweka maneno mazuri sawa sawa. Eh, bwana, huyu rafiki yangu, huyu rafiki yangu, zimeisha za kwangu nikazibana, tutumie za kwake. Anakuambia mimi za kwangu hazina ratiba ya kula soda na chapati. Twende tukanywe uji tu. Twende tukanywe uji. Za kwangu tulikuwa tunaenda kunywa soda, za kwake tukanywe uji wa shule wa bure, zina matumizi mengine. Nikaujua moyo wake. Nikamwambia hiyo kilo ishe, kilo ikaisha. Nikaujua moyo wake. Nikamwambia tuongeze, akagoma akasema siwezi kuongeza, tuishie hapo, kila mtu ajijue. Nilivyosema kila mtu ajijue, nikamwambia basi haina shida, tuhamishe madaftari yako na madaftari yangu yaje kwangu. Ama sawa, chukua tu, chukua tu. Nikamwambia sawa, tukahama. Jumamosi nikaomba ruhusa kwenda mjini. Si tumeshagawana? Tumegawana. Ndio sasa nikatoa zile hela za kwenye kijinsi, mnakumbuka? Mliokuwa Jumapili iliyopita mnaelewa. Hela za kwenye kijinsi. Niwaambia wanawake unatengeneza kijinsi. Unakuwa na kijinsi ndani. Hata kama kana jina la kiwanaume kameandikwa Saibogi, wewe hivyo hivyo. Una kajinsi ndani unaweka nini? Hela. Na yeye alikuwa hajui kwamba mimi na kajinsi ndani. Pochi yangu inaonekana ina, lakini kajinsi kapo ndani. Kwa hiyo nikakachukua hela ya kwenye kajinsi nikatoa, nikaenda shopping. Nilipofika shopping nikanunua yale yale niliyoyanunua miezi iliyopita. Alafu nikaja nikayajaza mle. Nilivyoyajaza mle, jioni anakuja anaanza kujichekelesha. "Hey, Myamba ulikuwa wapi?" Nikaona kusema, hey. Nikamwambia sikiliza, usione mimi mjinga. Nikamwambia toka mbele yangu. Zamani enzi hizo kabla sijamjua Yesu nilikuwa akili zangu zinachemka zaidi. Nikamwambia nitakurukia kichwa sasa hivi. Nitakurukia kichwa sasa hivi. Yaani kati ya vitu ambavyo Yesu alifanya kwa nguvu kubwa ni kuniokoa mimi. Kwa sababu enzi hizo nilikuwaga siongee mara mbili. Yaani nilikuwa naongea mara moja, kinachofuata ni action. Ndio maana nakuombeaga kale katoto ka kiume, naambia baba, ile roho chafu ya nyuma isiende kwa watoto. Kwa sababu nilikuwaga siongee mara mbili. Nikamwambia sikiliza, nikihesabu moja, sio tatu, nikihesabu moja huo umetoka kwenye kitanda changu. Ilikuwa ni tranka tunaweka mbele mwisho wa kitanda. Huo umeng'oka kwenye kitanda changu, la sivyo nakurukia kichwa. Myamba akakuta nilishamru zamani, kwa sababu moja ishapita. Amesharukiwa nini? Kichwa. Nikaambia kaa mbali na mimi, wewe sio.
Lazima niongee ukweli, msindani utakatifu wa leo ulikuwa toka mwanzo. Mimi sio mnafiki. Kama mlikuwa mkorofi kweli, mimi nilikuwa mkorofi, nasema ukweli. Haleluya. Hata Paulo mwenyewe ni Paulo, lakini alikuwa Sauli. Kwa hiyo usinihukumu kwa ukorofi wangu wa zamani. Kwa sababu gani? Niliuangalia moyo wake, nikajua mawazo yake. Nikajua ni rafiki ambaye mawazo yake sio mazuri juu yangu. Nikamweka pembeni. Oh, kuna mtu anielewa mahali hapa? Hebu tusome, fungua Luka sura ya kwanza mstari wa 51. Amewatawanya walio kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewatawanya walio kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Kuna neno hapo nadhani kama una angalia vizuri tafsiri ya maandiko utakuwa unaelewa kwamba anasema hivi, amewafanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio kiburi, walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Kumbe kiburi kinapatikana wapi? Mawazo ya mioyo yao ndipo kiburi kinachopatikana. Amewafanya nguvu kwa mkono wake. Haleluya. Amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo. Kwa ukiona mtu ana kiburi, kiburi kiko kwenye mawazo ya mioyo yao. Kuna mtu ananielewa? Kiburi kiko kwenye mawazo ya mioyo. Mtu akiwa na mawazo ndio utaona ukiburi wake kwenye mawazo. Unajua kuna watu wana viburi. Hata hapa mnajuana kuna watu wana viburi. Si mnajua? Si mnajua watu wenye viburi hapa? Mnajua kabisa yule ana kiburi. Angalia kiburi kiko wapi? Kwenye mawazo ya moyo wake ndio anapoanzia kiburi. Yale anayoyawaza angekuwa anayaongea hivi kwa speed. Hivi tujiulize. Hivi kama tunayoyawaza hapa tungekuwa ndio yanatoka mdomoni, si tungekimbiana? Ya unaloliwaza halina break, linatoka tu. Yaani hapa kila mnapoongea hivi kila mmoja anaongea analoliwaza. Wa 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 wa. Tungekimbiana hapa. Kuna wengine hadi tungewaogopa. Kuna wengine tusingekaa nao jirani. Unauliza, hadi huyu. Kwa sababu mawazo ya mtu ndipo kinapopatikana kiburi, kwenye mawazo. Yale anayoyawaza ndio yanaonyesha kiburi, yana display kiburi. Oh, kuna mtu anaelewa mahali hapa? Na ndio maana sasa kwa kumalizia tunaenda kuangalia Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, nguvu ya mawazo. Tukiangusha nini? Mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbe mawazo, unaweza kuwa umekaa kimya hivi lakini unampinga Kristo. Unaweza kuwa umekaa kimya hivi lakini unampinga Kristo. Unasema mimi kinywa changu hakijawahi ongea, lakini mawazo yako ni ngome. Mawazo yako ni ngome. Unafurahisha sana nikisomaga ile Efeso 3 sura 20. Ni moja ya mistari yangu nayoipenda. Anasema hivi, basi ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo ama tuyaongeayo ama tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo mawazo, unaweza ukawa unawaza, usidhani Mungu anakaa mbali na mawazo yako. Unajua mawazo yako ni maombi. Unaweza kuwa unakaa hivi unaomba kwenye mawazo, unawaza tu mambo ambayo kwa Mungu ni maombi. Unawaza. Na ndio maana akasema hivi, vita vyetu vimejificha kwenye mawazo. Ngome ya mawazo tuiangushe ili ifanye nini? Isipingane na wazo la Mungu. Fikra ipate kumtii Kristo. Unadhani ni wangapi hapa ambao wameshawahi mpinga Kristo kupitia mawazo yao? Nikiuliza hapa kwamba wewe umegombana na Mungu, mimi sijawahi gombana naye. Wewe hujawahi kujibizana na Roho Mtakatifu? Mimi sijawahi jibizana na Roho Mtakatifu. Lakini kiukweli kwa mara nyingi sana Tumejibizana na Roho Mtakatifu, tumemjibu vibaya Roho Mtakatifu, muda mwingine hadi tumemtukana Roho Mtakatifu, tumemtukana Mungu kupitia mawazo. Tumemjibu vibaya kupitia mawazo. Mara ngapi unaambiwa fungu la kumi, fungu la kumi, sadaka? Unapopewa fungu la kumi, Roho Mtakatifu anakuambia peleka fungu la kumi. Wewe unasema sitaki. Husemi sitaki kwa kinywa, unasema sitaki kwa mawazo. Unajikuta hasira ya Mungu imenyanyuka. Unauliza tuligombana lini Mungu? Mmegombana na Mungu kwenye mawazo. Bwana, fungu la kumi la 100,000 ni shilingi 10,000. Usinipangie, natoa 1,000. Kwenye mawazo. Kwa sababu kuna mawazo ya Mungu na mawazo yako yanakuja. Wazo la Mungu linaletwa kwenye mawazo yako. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kulipinga wazo la Mungu linaloletwa kwenye wazo lako, ama ukakubaliana nalo. Pointi nzito sana hii. Sijui kama kuna mtu ameidaka. Mungu analeta wazo kwenye mawazo yako. Lile wazo linapokuja linaletwa wazo kwenye mawazo yako. Kile utakachokiwaza kinyume ya lile wazo, umemjibu Mungu. Umemjibu Mungu. Katoe sadaka. Sawa. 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 Mfukoni kuna shilingi 1,000 na 10,000. Toa 10,000. Nitakula shilingi, nitakula nini? Toa 10,000. Wiki nzima hii nitatumia. Ni mawazo unapingana nayo. Wazo nyingine nasema toa 10,000. Mungu mpaka anasema toa 10,000 nitakupa laki. Nitajuaje kama mtanipa? Usiponipa. Usiponipa. Sitaki kucheza bahati nasibu mimi. Toa 10,000 nitakupa laki, nitakuongezea laki na laki. Wiki hii utapokea 300,000 kupitia 10,000. Sitaki. Sitaki. Ni bora nibaki na hii 10,000 wiki tatu kuliko kutoa saizi 10,000 nibaki na 1,000. Hadi unanyanyuka na kuuliza, kwa umeamua kutoa 1,000? Nimeamua. Neno. Unafika hapa na kuambia we bado nimeamua. Mpaka unafika kwenye kapu. Binadamu tukikuangalia tunaona umetoa tena umefanya kabisa hadi hivi. Kumbe ndani unagombana na Mungu. Jumla ya mawazo yao ni hakuna Mungu. Wamegombana na Mungu na kufarakana naye kwenye level za mawazo. Vitu vizito sana hivi. Ukiweza kuviishi huwezi kuwa mtu wa kawaida. Na kuna mwingine anaambiwa toa shilingi 10,000, acha 1,000, nitakupa muujiza wako wa 100,000. Mwingine anasema ndio baba, asante kwa muujiza unaoleta. Anachukua 10,000 anaweka. Akitoka tu anaambiwa, sasa sikiliza, ile hela ilikuwa unaisubiria, oh samahani, leo ndio nimeipata, nirushe kwenye namba gani? Ushakutana hizo message. Nirushe kwenye namba gani? Rusha kwenye hii, andika vizuri, andika vizuri, andika vizuri. Yule ambaye alitoa 1,000 akiondoka akipiga simu anamdai mtu, anambia namba unayopiga sio inaongea, haipo. Haipo. Tena yule anayeongea kwenye simu anasisitiza haipo. Haipo. Umefarakana na Mungu. Hapo najikuta maisha yanaenda maisha, kila maelekezo anayokupa Roho Mtakatifu ya utoaji na fungu la kumi, unaanza kumsema vibaya mchungaji. Asisitiza sana fungu la kumi. Asisitiza sana fungu la kumi. Asisitiza sana sadaka. Unadhani unamgombeza mchungaji, kumbe ndani ya moyo wako unamgombeza Roho Mtakatifu anayekuambia kupitia mtumishi wake. Ndio mara watu wengi wanajiona wako kwenye vifungo, lakini hawakumbuki waligombana na Mungu lini. Na ndio maana ukiisikia sauti yake, sauti tunaisikia wapi? Kuna sehemu nyingi za kusikia sauti ya Mungu, mojawapo ni kwenye mawazo. Mawazo yapate kibali cha Mungu. Inamaanisha Mungu aliongea na wewe akakupa kibali kupitia mawazo. Kuna wengine waliambiwa toa kiwanja. Yaani anamwambia Mungu, kiwanja. Kiwanja.
Wewe Mungu wewe, unaelewa unachoongea? Anamwambia hivyo Mungu. Kiwanja. Na alishaitwaga kiwanja pale kanisani. Sasa toa kiwanja, mimi nakupa kiwanja na nyumba. We, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haya aliyofanyaga mchungaji na ataendelea kufanya mchungaji, sio mimi. Kwenye fikra. Wapi? Kwenye mawazo. Sasa nitakuja siku nyingine kuelezea hapa. Hapa leo nimeongelea sana mawazo na mahusiano na Mungu. Lakini kuna watu wanaojiwazia vibaya pia. Wapo. Wapo. Kuna watu hadi wanavyojiwazia, hadi wanavyoongea. Yaani sisi, yani mimi nilivyo mbaya hivi ndio nitakuja olewa mimi. Atakayenioa mimi hata mimi nitamcheka. Anawaza hivyo, ndio maana ameongea. Na maandiko yanasema vile mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsini mwake ni wapi? Kwenye vile unavyojiona kwenye mawazo ndivyo ulivyo. Na ndio maana hata wale wapelelezi, kuna wapelelezi walienda, wale wengine walijiona mapanzi. Maandiko yanasema hivi, na wao ndivyo walivyowaona. Yaani kipindi wewe umejiona panzi na anayekutazama na kuona we panzi. Mwingine anasema, hey, yani mimi na roho ya kukataliwa sana. Yaani mimi na roho ya kukataliwa sana. Na mimi, yani mimi nakataliwa. Nani aliyekuambia unakataliwa? Hilo swali wanauliza wengi wanakuja kuniambia una roho ya kukataliwa. Ulijuaje una roho ya kukataliwa? Yaani baba, hata nikipita hivi watu wananichukia tu. Ulijuaje wanakuchukia? Ulijuaje? Basi tu yani hata ukiangalia matendo yao ni wananichukia tu, wananichukiaga. Muda mwingine anapita nasalimia hata wajibu. Ye mwenyewe ka sauti kake anavyoongea kwenye dawati pale mwenyewe simsikii vizuri. Hao watu wanaowasalimia mita 2 ndio watamsikia. Wakipita bila kuna na roho kukataliwa. Nakataliwaga mimi. Sipendwagi mimi. Wananichukia kila kona. Na mawazo hayo yakiwa hivyo, hata ukitembea unasema unaona wanavyoniangalia. Wanasema tu. Jana wanasema ni mimi. Wengine tuna damu ya kunguni. Wengine tuna damu ya nini? Ya kunguni. Nani aliyekuambia una damu ya kunguni? Unajiongelesha ndani ya mawazo yako. Na vile utakavyojiona ndivyo ulivyo. Yaani sisi wengine sisi ni wakubezwa tu. Ni wakutukana, si wengine maskini tu. Hatunaga jema. Hatunaga jema. Damu ya kuchukiwa. Hatupendwi. Anavyojiona mtu nafsini mwake ndivyo. Alafu naona hata mchungaji anavyohubiri, unajua haja hata niangaliaga hivi. Sasa mimi na macho 20. Nitawaangalia wote hivi nitaweza? Nikiangalia si nimewaangalia wote wa huku. Nikirudi hivi si nimewaangalia wote wa huku. Muda mwingine tena naweza nikakaa hivi ukajua na kuangalia wewe, kumbe macho yangu hayakuangalia wewe. Yanaangalia yote jumla. Yaani mimi mchungaji si yani mchungaji hata nipendagi. Aniangalie hivi hata dakika moja. Yaani mimi kwangu hata akiwa anapita hivi ananipitishia hivi tu macho ananiangalia. Yaani yule mchungaji sinaga tu damu ya kupendwa naye. Ni mawazo. Ni nini? Ni mawazo. Mawazo mabaya. Fikra mbaya. Unadhani kila mtu anakuchukia. Mi mama anipendi kabisa. Unaona anavyonigombeza. Umejuaje? Umewaza kwamba kiajabu mama na uchungu ya kwamba uje kuwa mtu fulani. Unakoenda siko. Wenye watoto tunaelewa. Mi wanachapaga na chapa, mi nachapa. Vitoto vyangu vinajua nikishika fimbo hivi vinatamani unyakuo utokee muda huo. Maana huwa sijali nani, wote wale na mamwili wao nikishika hivi huwa nawanyanyuaga juu hivi. Miguu inaning'inia tu hivi. Wanachapiwa juu hivi. Mpaka nikikutua hivi usharojeka. Mwenye mawazo mabaya anaweza akasema baba anipendi. Lakini mimi ni mzazi, najua nilikopita, najua nimekutana na wangapi, nimeshaonana na watu waliopoteza dira. Ni nani anayependa mtoto wake apoteze dira? Yamkini hata mimi kuna kipindi nimepoteza dira, Nimetembea kwenye mateso, nilipata shida kurudi kwenye mstari. Leo mtoto wangu sitaki aende kule, lazima nimnyanyue hapa, nimtandike ili akae kwenye nini. Akiwa na mawazo mabaya atasema namchukia, akiwa na mawazo mazuri atasema baba ananipenda. Lakini sasa ukutana na hawa, ukimuuliza mama ananichukia, baba ananichukia, kwa sababu gani? Ni mawazo yenu mabaya. Oh, haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa leo? Mmenielewa? Nataka kwenye issue ya mawazo uende ukasome kitabu cha Ayubu. Haleluya. Soma kitabu cha Ayubu. Soma kitabu cha Ayubu. Kabisa. Ili ulielewe somo hili vizuri. Sawa? Kaangalie kitabu cha Ayubu. Nataka ukasome Ayubu ile sura ya kwanza yote. Ni kitu gani utajifunza pale? Sawa? Ukianza kusoma kile kitabu chote cha sura ya kwanza, unakutana na vipengele kadhaa. Cha kwanza utakutana na kipengele cha mahusiano ya Ayubu na Mungu. Kipengele cha kwanza, mahusiano ya Ayubu na Mungu. Alafu kipengele cha pili utakutana na Ayubu na taarifa mbaya alizozipata juu ya kupotelewa vitu vyake. Huyu amekuja, kulikuwa na hiki, vyote vimepotea, mimi peke yangu nimebaki kuleta taarifa. Na mwingine atasema nimekuja hivi, nimepotelewa, mimi nimekuja kuleta taarifa. Hiyo hiyo sura ile ya kwanza tu. Yaani ile sura ya kwanza ndio imegawanyika hivyo vipengele. Cha kwanza inaelezea mahusiano ya Mungu na Ayubu, mpaka anamwambia, anampa go ahead, anaruhusu Ayubu akajaribiwe. Shetani anamnenda kamjaribu. Hayo yanaelezea mahusiano ya Ayubu na Mungu. Alafu kipengele cha pili kinaeleza jinsi Ayubu alivyopoteza mali zake. Sawa sawa. Alafu kipengele cha tatu ambacho utajifunza zaidi kwenye somo la leo ni pale utakapoenda kusoma kuanzia ule mstari wa 20 ambao ningependa niusome. Baada ya Ayubu kupoteza na kupokea taarifa mbaya. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza, na ni sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema hivi, ndipo Ayubu akainuka baada ya kupokea taarifa zote mbaya. Haleluya. Utaenda kuzisoma zile taarifa zote mbaya. Maandiko anasema ndipo Ayubu akainuka, akalilarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Alafu mstari wa 22 unasema hivi, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Nguvu ya mawazo. Wala hamkuwazia Mungu kwa nini? Hapa hakuna hata mtu mmoja aliyepitia ya Ayubu aliyoyapitia. Kuna mtu mwingine anasema, yaani mimi nadhani haya niliyopitia Ayubu nimemshinda. Wewe ulishawahi miliki ngamia elfu ngapi? Ulishamiliki ng'ombe wangapi wakapotea siku moja? Heleni tu inapotea, unaambia Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Imepotea heleni ya shilingi 2000 tu. Na Mungu uko wapi? Kama we Mungu na ujifunze, mbona hujanionyesha? Heleni nimeinunua jana, mbona imepotea? Huko ni kumwazia Mungu kwa upumbavu. Umepoteza heleni unagalagala. Lakini maandiko yanasema Ayubu alivipoteza vyote, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mawazo yetu tunapopoteza vitu, huwa tunamwazia Mungu vipi? Kuna watu huwa nashangaa sana. Anaanza kuelezea. Anaanza tu kuelezea moja kwa moja. Kama Mungu yupo, eti anauliza, kama Mungu yupo, mbona mimi mateso haya yanaendelea? Huko ni kumwazia Mungu kwa upumbavu, au? Mungu anaweza akawepo na ukaendelea kuteseka kama unatenda dhambi. Hivi Mungu yuko wapi? Mbona mimi mume wangu mlevi?
Kwani Mungu ndio mlevi? Mlevi mume wako, sio Mungu. Unamwazia Mungu kwa upumbavu. Haleluya. Nenda ukajifunza zaidi. Mungu akubariki sana.